Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo linampa mwanadamu heshima mbele za watu na kumpa hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mavazi. Pale mwanadamu anapovaa mavazi ya stara, anapovaa mavazi ya heshima mbele ya binadamu wenzake, anathaminika na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio zaidi. Na kinyume chake mwanadamu pale anapovaa mavazi ya ovyo ovyo, mavazi ambayo hayana stara, huyu mtu anadharaulika mbele za wanadamu wenzake na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kabisa. Na haya anatuthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, kad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumewateremshieni nyinyi mavazi, yuwari sawatikum, mavazi ambayo ni yenye kuwafunika nyuchi zenu, yenye kuwafunika viwiliwili vyenu zikawastiri, warishan, na mavazi ya mapambo, walibasu taqwa dhalika khair, na mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo mavazi bora. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba yeye ndiyo aliyetuletea haya mavazi, na Allah akatufafanulia kwamba mavazi yako namna tatu. Kuna mavazi mtu avae kwa ajili ya kufunika mwili wake, kuna mavazi mtu avaa kwa sababu ya kupendeza tu, lakini kuna mavazi ya takwa, mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala hayo ndiyo mavazi bora. Katika hadithi iliyopokelewa na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema kana ahabba thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alqamisu, katika vazi alilokuwa akilipenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kanzu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipenda sana kuvaa kanzu, kwa sababu moja katika vazi la kumstiri mtu ni kanzu katika maisha yake ya kawaida na katika ibadati. Baadhi ya watu utawaona wako misikitini wanaswali, mtu amevaa kijisuruali chake cha kumbana na kitishati chake, akiinama kwa ajili ya kuswali, makalio yake yako wazi, mapaja yake yako wazi, tumbo lake liko wazi. Hapa unaharibu ibada zako, lakini pia unakaa uchi we mbele za watu wenzako. Haya yote ni makosa. Muislamu hawi hivyo. Lakini hali kadhalika kina dada, mtu anavaa nguo, amevaa eti amevaa baibui lake la uongo, lakini limembana katika mwili wake, limemtoa shepu yake yote. Mtu amevaa nguo ambayo makwapa yake yako wazi, kifua chake kiko wazi, wakati mwingine mabiharusi kabisa wanayekuwa uchi mbele za watu. Tuchunge sana kuhusu mavazi, kwani hakika sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia mavazi ya stara, mavazi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mavazi ya kufunika tupu zetu. Hayo ndiyo mavazi bora kwetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuvae vazi la takwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuvaa mavazi ya kustiri viwiliwili vyetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.